Serikali ya kaunti hiyo iko mbioni kuhakikisha kuwa ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa katika kaunti hiyo unakamilika mara moja.
Kaunti hiyo sasa ikisema kuwa inaendelea na mazungumzo na serikali kuu ili kufanikisha ujenzi huu. Akihutubia waandishi wa habari hospitalini humo, waziri wa afya kwenye serikali ya kaunti ya Kakamega Daktari Collins Matemba alisema kuwa hospitali hiyo ya takriban shilingi bilioni 7 inahitaji ushirikiano bora kati ya wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa inakuwa ya kufana.
Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme kunradhi, Rosemary Oduor, ambaye alikuwa amezuru hospitali hiyo, amesema watashirikiana na kaunti ya Kakamega ili kuweka mtambo wa kusambaza nguvu za umeme hospitalini humo.
Of COVID, when funds flow was sort of interrupted. So that is what slowed down the fast pace at which you are moving. Now, as you have been told, and the way what you know about the facility, this is a very, very big facility because it was supposed to cost in the range of about 7 billion Kenya shillings, and that is minus the equipment. So, and you know what is most important to Kenyans is service. You know, sometimes it may not be important who owns the facility. It is the services that are rendered to the public by that facility.
We have reviewed the progress and reviewed the works that are ahead and the plans ahead as we continue with the works. And it is very impressive to note that the referral hospital construction is getting up on course. And as we work together with Kenya Power in an all-in-one government kind of operation, we are pleased that we'll be able to work together this journey. This is a very big hospital by all standards. When you look at the architecture of it and you look at the plan of it, it's a hospital that will serve not just this county and not just other counties within this country, but will even go beyond the borders.